صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu kipenzi chake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni siku nyingine tunakutana tukiwa na kipindi kipya ambacho tumekiandika hapa ubaoni kinachohusiana na mada ya sira. Katika mada yetu ya sira, tunapenda kuizungumza kwa njia ambayo ni tofauti kidogo, kwa sababu mada hii inawalenga na kuwakusudia watu ambao ni wageni katika Uislamu. Kwa hiyo kabla sijaingia katika mada ya sira, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha ewe ndugu yangu mgeni katika Uislamu, tuwe pamoja katika mada ya sira na uweze kunufaika kupitia ugeni ambao uko nao katika dini ndani ya hili somo la sira. Sira ni kama tarikh, ni kama historia, na historia ni neno pana. La shak ya kwamba Uislamu pia uko na historia yake, Uislamu uko na tarikhi yake, Uislamu uko na malengo ya kuletwa kwetu sisi tuwe tunautumia ni mfumo katika maisha yetu. Maudhui ambayo tutakuwa nayo kwa kipindi chetu cha kwanza ni maudhui inayosema njia iko wapi. Njia hii ambayo tunaiulizia ni njia ipi? Ni njia ya furaha, njia ya mafanikio, njia ya kuwa na amani na raha. Kwa sababu gani tuzungumzie njia iko wapi? Kwa sababu maisha yetu sisi sote, wanadamu, wanyama, ndege, majini, wadudu, kila kiumbe hai kinatafuta furaha katika maisha yake. Kulluna nasaa lisaada, sote tunatafuta kitu kinaitwa furaha. Lakini hii furaha inahitaji suali linalosema ma hiya tariqatu ila saada, ma tariqatu ila saada, ni njia ipi ambayo itatufikisha katika furaha hiyo? La shak sisi tukizungumza kuhusu njia ambayo iko ndani ya Uislamu, inamaanisha ni vizuri ambao watatoa ushahidi unaonyesha kwamba hiyo njia ipo na sote tunatafuta njia hiyo, inafaa watoe ushahidi mwanzo wale ambao hata bado hawajakuwa katika hiyo njia ambayo ni sahihi kwa jina, lakini wanakubaliana na sisi kiakili, kivitendo, kihisia ya kwamba kila mmoja anatafuta njia ya furaha. Hapa tutaanza na maneno ambayo yanasema watu wote wanatafuta furaha, hivyo basi njia iko wapi? Kila mmoja njia yake nyepesi anatafuta furaha. Tofauti za watu katika umri wao, katika tabaka zao, katika dini zao, katika maadili yao, utaifa, lakini kila mmoja anachotafuta nini? Anatafuta furaha. Hivyo ukimuuliza mtu yeyote, kuna mradi anafanya, anajenga nyumba, anachimba kisima, anafungua chuo cha masomo, ukimuuliza unatafuta nini kwa mradi kama huu, atakwambia ninatafuta furaha. Kwa lazima huyo ambaye ametuleta hapa duniani na akatupangia system ya maisha ambayo tutayatumia kuishi ndani yake, ndiye ambaye anafaa kutuonyesha hiyo njia ya furaha ambayo sote tunaitaka. Hivyo hata kama ukitengeneza njia ya furaha kwa akili yako na mawazo yako, yawezekana hiyo njia ya furaha ikawa haiendani kwa mfumo ambao yule aliyekuumba anaitaka njia hiyo. Kwa hiyo tunasema katika fungu la kwanza hapa, Ya kwamba sote tunataka furaha. B, inafaa tujue ya kwamba sio kila njia ya furaha ni sahihi. Sio kila njia ya furaha ni sahihi. Na kwa mfano tu, tukiwa tunaanza somo letu, ni kwamba muda mwingine yawezekana furaha yangu mimi ikawa ni maumivu yako. Yawezekana raha yangu mimi ikawa ni karaha kwako. Yawezekana starehe ambayo iko kwangu yawezekana ikawa ni kero na maumivu kwako. Kwa hiyo hatuwezi kujitengenezea sisi wenyewe njia ya furaha kupitia mawazo yetu. La shaka kuna ambaye ametuleta hapa duniani, naye ndiye ambaye ana haki ya kututengenezea njia ya furaha. Hiyo ni katika C. Tunasema yupo anayefaa kuleta njia ya furaha. Yupo anayefaa kutuletea njia ya furaha, sio sisi wenyewe ambao tunaweza kuitengeneza. Anasema furaha kwa mkabala, bimaana furaha ni kitu ambacho kiko karibu na sisi, lakini sisi wenyewe bado hatujui takifikiaje. Huenda ukasimamia jambo lisilokuletea furaha, lakini hakuna furaha bila ya kusimamia jambo. Huenda ukasimamia jambo lisilokuletea furaha, lakini hakuna furaha bila ya kusimamia jambo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba you can choose a way to make your happiness. You can choose a way, you can create your own way to make your happiness. Unaweza ukatengeneza njia yako ya kuwa na furaha, lakini hiyo njia ikawa ni si sahihi. But however, you should do something, you must do something to be happy. Ni lazima kuna kitu ufanye ili uweze kuwa na furaha. Bimaana you must do something, there's something to be done. Lazima kuna kitu kifanye ili furaha uweze kuipata. Kad takunu ala tariqatin la tajidu bihi saada. Unaweza ukawa katika njia la tajidu biha saada, haupati furaha katika njia hiyo, lakini la budda min shay'in ta'maluhu hatta takuna saida, lakini lazima kuna kitu ukifanye ili uweze kuwa na furaha. Hayo ndiyo makubaliano ya watu wote wenye akili timamu, ya kwamba unaweza ukawa katika njia ya kutafuta furaha lakini ikawa sio sahihi, lakini huwezi ukapata furaha isipokuwa lazima kuna kitu ufanye. Taraji maneno hayo umeyafahamu vizuri. Benjamin Disraeli, huyu ni waziri mkuu wa zamani wa Uingereza. Huyu kuna maneno aliyasema, akasema hivi: furaha ipo karibu sana na sisi. Tunaitafuta furaha mara nyingi, lakini ipo karibu yetu kama vile tunavyotafuta miwani iliyopo machoni mwetu. Tunatafuta furaha Tunaitafuta furaha mara nyingi, lakini ipo karibu yetu kama vile ambavyo unavyotafuta miwani iliyopo machoni mwako. Na hapa utaona maneno haya yako pamoja na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Walaqad khalaqna al-insana, na hakika sisi tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na tunalijua ni lipi ambalo hutia wasiwasi katika nafsi yake. Mawazo ambayo binadamu anayo Kwa kuwaza labda mimi nitashikwa na maradhi, labda kwa kuwaza mimi biashara nayoifanya sitofanikiwa, labda mimi hivi kweli Mungu mimi ananipenda, mbona wenzangu wako katika furaha, mimi niko katika dhiki, hivi biashara hii ambayo nitaifanya nitakuwa na mafanikio? Je, kisima hiki ninachochimba nitaweza kufikia maji? Ule wasiwasi ambao binadamu yuko nao, Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu naye huyo mwanadamu mwenye wasiwasi, min hablil waridi, zaidi ya ukaribu wa mshipa wa fahamu ambao binadamu yuko nao katika shingo yake. Mshipa wa fahamu ambao binadamu yuko nao katika shingo yake. Kwa hiyo huyu Benjamin ambaye ni waziri wa zamani wa Uingereza akasema sote tunatafuta furaha, lakini hiyo furaha iko karibu na sisi na huenda tusiweze kujua tutaifikiaje, kama ambavyo mtu ambaye anaweza akawa anatafuta miwani na ili hali iko katika macho yake. Na akasema pia maneno hayo mwingine ambaye ni mwana fasihi wa Urusi. Taib, hivyo katika kutafuta furaha, furaha ni nini? Furaha ni hisia za utulivu unaoendelea yenye raha, tumaini na shangwe. Hisia hizi hutokea kwa matokeo ya hisia ya mambo matatu. Hisia hiyo hutokea katika mambo matatu. Mwenye kitabu anatueleza ya kwamba hiyo furaha ambayo njia ya furaha ambayo tunaitafuta haipatikani isipokuwa wakati kukiwa kuna mambo matatu. Anasema na hiyo hisia inatokana na mambo matatu yenye kudumu. Hisia ya furaha inatokana na mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo linatokana nayo mambo matatu yenyewe ni wema wa dhati ya mtu. Wema wa dhati ya mtu. Wema wa dhati ya mtu unamaanisha nini? Wema wa dhati ya mtu unamaanisha binadamu kama binadamu, yeye kama yeye, anahitaji awe na wema wa nafsi yake. Wema wa nafsi yako unamaanisha kwamba wewe ni mwema kama wewe kwanza, kabla ya wema huo kufikia mtu mwingine. Uwe ni wema wako we mwenyewe, na endapo ukitenda kinyume cha wema, bimaana ukajikosea, uwe tayari katika kujisamehe na kujirekebisha. Huo unaitwa ni wema wa mtu mwenyewe, bimaana ni salahu almar'i binafsihi, salahu nafs, naqau dhati, usafi na wema wa mtu mwenyewe wa dhati ya mtu. Pili ni wema wa maisha ya mtu. Wema wa maisha, wema wa maisha ya mtu, wema wa maisha ya mtu. Hii ni nukta ya pili, bimaana saadatu hayati almar'i. Wa hayatu almar'i la budda min tabadul, ili maisha ya mtu yaweze kuwa sawa lazima kuwa anatangamana na watu. So unakuwa mwema kama wewe, alafu na maisha yako yanakuwa mema. Kwa hiyo wema wako ni wako ambao ni dhati, lakini maisha yako kuwa mema ni lazima uwe unashirikiana na watu, ndipo maana ya wema wa maisha upatikane. Alafu mwisho akasema na wema wa mwisho wa mtu, wema wa mwisho wa mtu, wema wa mwisho wa mtu, wema wa mwisho wa mtu. Sisi tunaishi ndugu yangu, sisi tunaishi katika ya maisha, na katika kuishi kwetu tunategemea katika pande kuu tatu, na hizi pande kuu tatu ndio hizi ambazo zinaitwa hisia ya furaha.
Hizi pande kuu tatu ni hizi zifuatazo. Ni Waarabu wanaziita ni alaqatul mar'i binafsihi wa alaqatul mar'i bi khalqi, alafu alaqatul mar'i bil khaliq, uhusiano wa mtu na nafsi yake, uhusiano wa mtu na viumbe, alafu uhusiano wa mtu na muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili mtu aweze kuwa na furaha ni lazima hizi pande kuu tatu zihusike. Ndio maana akasema wema wa mtu na dhati yake mwenyewe, wema wa dhati ya mtu. Hii ni alaqatul mar'i binafsihi, wema wako wewe kama nafsi yako. Alafu wema wa maisha ya mtu, hii ni alaqatul mar'i bighairihi, uhusiano wako na viumbe wenzio. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika viumbe wenzio kuna mubadala, Kuna muda kuna tokea suu tafahum, kuna ku exchange, kuna misunderstanding na namna ya kusolve issues na problems ambazo zinajiri baina yenu. Hii ni uhusiano baina yako na maisha yako. Alafu kuna wema wa mwisho wa mtu, na wema wa mwisho wa mtu la shaka hauna sura ya kuzingatiwa isipokuwa ni wakati akija kuulizwa matendo aliyoyatenda. Na sisi tukiishi katika maisha tunajua kwamba mwisho wa safari yetu si hapa juu ya mgongo wa ardhi, bali kuna maisha ya hapa juu, kuna maisha ya ndani ya ardhi na kuna maisha ya baadaye. Kwa hiyo katika hayo maisha ya baadaye ambao ndo mwisho wa mwisho wa safari yako, unatamani uwe ni mwisho mwema, uwe na mwisho mwema, na huo mwisho mwema ndio uhusiano wako na muumba wako ambaye amekupa nafasi ya kuishi hapa duniani. Na maneno kama haya unaweza ukayapata kupitia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatuambia ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Kwa hiyo ittaqillaha haithuma kunt, hadithi haijapanga kulingana na huyu mwenye kitabu amepanga, lakini ittaqillaha haithuma kunt inapatikana katika namba hii, alaqatuka birabbik. Kisha akasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha alaqatuka ma'a nafsik, thumma wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na ishi na watu kwa tabia njema. Hii ndiyo maana wema wa maisha ya mtu. Kwa hiyo mpaka katika hizi nukta ambazo tumezitaja ni nukta ambazo ni muhimu. Akasema kuhusu haya mambo matatu mtu huanza kujiuliza mwenyewe na maswali yanayoongezeka na kuwa makubwa kila akikua. Wala mtu huyo hapati furaha hadi aweze kujibu maswali yake yanayomjia mara kwa mara akilini. Miongoni mwa maswali hayo ni swali la kwanza linamwambia, ni nani aliyemuumba? Ni nani aliyemuumba? Sualul awwal. Hili ni swali ambalo ni muhimu sana, swali ambalo ni muhimu sana, swali ambalo linapatikana katika vitabu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameviteremsha kwa mitume wake viwe ni miongozo. Swali la kwanza ambalo unafaa ujiulize, swali la kwanza, nani ameniumba? You should ask yourself, did you bring yourself on earth? Do you create yourself? Je, wewe ndio ulijileta hapa duniani? Je, wewe mwenyewe umejiumba au yuko ambaye amekuumba? Ni nani? Nani ambaye, ni nani mwenye kumiliki ulimwengu huu na kuufanya atakavyo? Man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Kisha swali jingine, Hili lilikuwa ni swali kulingana na kitabu, swali namba 2, swali namba 2. Maana swali namba 1 maana nani mwenye kumiliki ulimwengu?
Nani mwenye kumiliki ulimwengu ambaye anaufanya atakavyo? Na nani ambaye aliumba? Nani ambaye aliniumba na kuumba ulimwengu? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Hilo ni swali la tatu. Mimi ni nani? Haya maswali ukipata majibu yake umepata msingi wa furaha. Nani mmiliki wa ulimwengu? Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qul illahumma malikal mulk. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha nani ameniumba? Nani ambaye ameniumba? Allah subhanahu wa ta'ala, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah subhanahu wa ta'ala ashatoa majibu, ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, ni kitu gani ambacho kimekulaghai na kukudanganya ukamsahau Mola wako ambaye ni mwema mkarimu? Yupi huyo? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakabak. Allah ambaye amekuumba wewe akakusawazisha na akakuweka katika umbile la uadilifu. Fi ayi suratin, katika sura ile ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala amechagua, rakabak, akakuvisha sura hiyo. Subhana man biyadihi malakutu kulli shay. Kisha akasema nani ameniumba? Majibu tumetaja aya zake. Pia ukishajua nani ameumba ulimwengu, ukajua nani ambaye amekuumba wewe, kisha unajiuliza wewe ni nani? Sasa hapa katika suali la wewe ni nani ndio ili litatamayaza, ili uweze kutofautiana na viumbe vingine ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba, kwa sababu tunakubaliana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ushapata jibu ndiye amekuumba. Lakini ukishapata jibu kwamba Allah ndiye ambaye amekuumba, unataka kujijua huwa mai, mimi ni nani? Dab, tayir, hayawan, duda. Je, mimi ni nani? Ukishajua wewe ni nani, utajua majukumu ambayo aliyekuumba amekupa ni yapi, kwa sababu kujujua wewe ni nani ni moja katika kujua majukumu yako. Hata sehemu yoyote ambako umeajiriwa, ni katika shirika, wakati una atendi kazini, ni lazima kila siku unajiuliza, hivi kwenye kampuni hii mimi ni nani? Ukishatoa jawabu la kwenye kampuni mimi ni nani, jibu linakuja kwa njia ambayo ni nyepesi. Mimi ni mfanyakazi wa muda wa contract. Mimi ni bosi wa kampuni. Mimi ni muhasibu wa kampuni. Mimi ni mweka hazina wa kampuni. Mimi ndiye katibu wa kampuni. Mimi ndiye mshauri wa kampuni. Mimi ni balozi wa kampuni. So ukishajua jukumu lako ndani ya kampuni hiyo, inakuwa ni njia nyepesi ya kucheza na kufanyia kazi kiwango chako na daraja yako ambao uko nayo katika kampuni. Na hiyo ndio inahusiana mimi ni nani. Anta bashar, anta khalqun min khalqi llahi wa bashar, wewe ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah na wewe ni mwana wa Adam. Na wewe ukishajua ni mwanadamu, utajua Allah subhanahu wa ta'ala amekupa cheo kikubwa sana baina ya viumbe vyake. Ukienda katika surati Bani Israil au surati al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kwa kusema walaqad karramna bani adama, walaqad karramna bani adama, kwa hakika bila shaka tumewakirimu wanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahr, na tukawabeba fil barri, katika bara, wal bahri, na katika bahari. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku vyakula na vitu ambavyo ni vizuri vizuri.
Faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukawapandisha cheo zaidi katika viumbe ambavyo tumeviumba. Kwa hiyo haya ndiyo maswali ambayo unafaa ujiulize pindi mwamko wa mwanadamu unapozidi katika nafsi yake na katika maisha yake, maswali haya huzidi kumsumbua akilini mara kwa mara, mwenye fikra zake kwenye fikra zake na roho yake, wala hapati utulivu wowote na furaha hadi zipate majibu yake na kutuliza nafsi yake. Na kutuliza nini? Na kutuliza nafsi yake. Na kwa hapa ndipo tunafikia katika kuelewa ya kwamba njia zimekuwa ni nyingi. Njia zimekuwa nini? Ni nyingi. Njia zimekuwa ni nyingi. Na hii ndio nukta ambayo ni ya msingi katika kuweza kuizingatia, ni kwamba njia za kutafuta furaha zimekuwa ni nyingi. Njia za kutafuta furaha zimekuwa ni nyingi. Kwa nini zimekuwa ni nyingi? Kwa sababu kila mmoja anaitafuta furaha kivyake. Kuna mtu ambaye msingi wake wa kutafuta furaha ameuona unapatikana kwa kutumia macho. Tumia macho, furaha ya macho. Kuna mtu furaha yake ameona inapatikana kwa kupitia mdomo, kwa kuongea. Ameona ndo njia ya kumpa nini? Kumpa furaha. Kuna mwingine ameona njia ambayo inaweza kumpa furaha labda inaweza ikawa inatokana na mikono yake, za kutokana na mikono yake. Kuna mwingine furaha inatokana na miguu yake. Kuna mwingine furaha inatokana na tupu zake. Tunamaanisha nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, huwa alladhi ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi ja'ala lakum as-sam'a, masikio. Allah akasema wal absara, na macho. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Wal afida, na mioyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia na mioyo. Qalilan ma tashkurun, lakini ni machache ambayo mnamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan fanajid, tunapata hapa wazi ya kwamba njia za kutafuta furaha zimekuwa ni nyingi, na tumesema hapo mwanzo, kwa nini njia za kutafuta furaha zimekuwa ni nyingi? Ni kwa sababu kila binadamu ana mawazo yake katika kutafuta furaha. Tawapa mfano tukiwa tunamaliza katika darasa letu la mwanzo ya kwamba hivi kuna watu ambao wamezaliwa mjini, lakini pamoja na kwamba wamezaliwa mjini, hivi tunavyozungumza hawaishi mijini. Wanaishi wapi? Wanaishi mashambani. Ukiwauliza kitu gani kimewatoa mjini mkaenda kuishi mashambani, watakwambia kwamba tunatafuta furaha. Na wakati huo huo, wakati wako kwenye mbinu au vyanzo vya safari kuenda mashambani kwenda kutafuta furaha, wanapishana na njia nyingine pia za usafiri ambazo zinatoka mashambani zinakuja mjini. Na hawa ambao wanatoka mashambani kuja mjini, ukiwauliza mbona mnatoka mashambani kuja mjini, aljawabu wahid, jibu ni moja, nasaa lisaada, tunatafuta furaha. Sasa nani ambaye anafaa kuambiwa umekosea? Furaha haipatikani mashambani, inapatikana mjini. Au yule ambaye anatoka mjini kwenda mashambani aambiwe kwamba la, furaha haipatikani mashambani, inapatikana mjini, haipatikani mjini, inapatikana mashambani. Na hivyo hivyo hata ukiingia mjini, kuna mtu hapa mjini amefungua biashara. Biashara gani? Labda anauza nguo. Kimwambia kwa nini, akasema biashara ya nguo ndio inaenda vizuri. Kienda utakuta kuna mtu anauza maji, nakwambia biashara ya maji ndio inaenda vizuri. Kienda utakuta kuna mtu labda amejenga majumba, anaweka watu ambao ni wapangaji, tuambia biashara ya majumba, real estate ndiyo ambayo inaenda vizuri. Sasa ni kitu gani ambacho wanakitafuta? Ndio mwenye kitabu akatuambia njia za kutafuta furaha zimekuwa ni nyingi, njia zimekuwa ni nyingi.
Lakini yule ambaye ametupa hizo njia ni nani? Ni mmoja. Na hii ndiyo anwani ambayo unafaa usisahau, ya kwamba njia zimekuwa nyingi, lakini Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Na hapa kuna maneno ambayo yametajwa ya mmoja katika mwanahisabati ambaye anafahamika kama jina la Lewis Carroll, ambaye anasema, Lewis Carroll anasema, ikiwa hujui unakwenda wapi, basi njia zote zitakupeleka huko. Ikiwa hujui unakwenda wapi, basi njia zote zitakupeleka huko. Na haya maneno ambayo ameyaeleza hapa mwanahisabati, sio kwamba labda anataka kukusupport, usiyachukue kwa rahisi kwamba anakusupport kwamba kama hujui unaenda wapi, njia zote zitakufikisha huko, kwa hiyo anza kutembea. Lakini yanaungana pamoja na maneno ambayo tumeyataja huko juu, ambayo ni ya Benjamin ambaye ni waziri wa zamani wa Uingereza, ambako amesema kwamba unaweza kuwa uko katika njia ya kutafuta furaha lakini ikawa si sahihi, lakini huwezi ukapata furaha isipokuwa lazima ufanye jambo. Yani unaweza ukawa kwenye njia ya kutafuta furaha, lakini hiyo njia ambayo unaitafutia furaha ikawa sio sahihi. Ina maana ima njia ikishakuwa si sahihi inatokewa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni ima unakoenda usifike, au unakoenda kufika utafika kwa kuchelewa, au utafika huko ukiwa na maumivu. Sasa hii ndio wakati ukiwa uko katika njia ya kutafuta furaha, lakini hiyo njia ikawa sio nini, sio sahihi. Lakini kuna kitu umefanya, you did something, kuna kitu umefanya, haukuwa idle, umekaa umebweteka, umekaa chini, kuna kitu umefanya. Ina maana hata kama ile furaha hutoifikia vilivyo, lakini yawezekana humo njiani katika kutafuta furaha ukakutana na kitu kingine ambacho kinakupa furaha tofauti na kile ulikuwa unakilenga. Kwa hiyo pia maneno ya Lewis Carroll pia yanasema, ikiwa hujui unakwenda wapi, ikiwa hujui unakwenda wapi, basi njia zote zitakupeleka huko. Na hii ni mifano kwa watu ambao wameweza kusafiri kwenda katika sehemu za ng'ambo, kwenda mbali. Katika haya maisha tuna mifano hai ambayo tunaiona. Utaona kuna watu ambao wanatoka katika nchi za Afrika wana mipango ya kusafiri kwenda Ulaya. Watu wanatoka katika maeneo ya nchi, mfano ni kama wanatoka nchi kama ni za Gabon, wanatoka katika nchi ambazo ni za Nigeria. Mtu ana nia yake, anakusudia aingie katika bahari labda aweze kwenda Uturuki, au labda nia yake anataka aende Ufaransa, au nia yake anataka aende Italy. Wanapita majangwa na majangwa masafa marefu mpaka wafike baharini. Alafu wakifika baharini wanaingia katika majahazi ambayo hayawabebi kupitia idadi maalum. Mwisho majahazi hayo yanafika katikati ya mawimbi, yanazidiwa, wakufa wanakufa, chakula hakuna, wanaanza kurushana baharini. Kwa sababu gani? Kwa sababu njia sahihi ya kuwafikisha waendako hawaijui. Ndio maana kila njia wakaona inafaa, wakaona hiyo njia inafaa nini? Inafaa. Kwa hiyo katika haya maneno ndipo tunakuwa tumefika katika sehemu ya kwanza ambayo inatueleza njia ni ipi. Sasa tunafaa tukutane katika darasa la pili. Darasa la pili tuweze kueleza ni sehemu ni njia hizo ambazo zimekuwa ni nyingi, njia sahihi ya Mungu ni ipi? Tayib. Sasa baada ya kwamba tumeona kwamba njia ziko nyingi, lakini Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Hivyo tunaanzia hapo katika kujiuliza, je, tutengeneze njia zetu sisi wenyewe au tutumie njia ambayo Mungu ametuletea? Manabii wote ambao Mungu amewatuma amewapa sifa ya kwamba wao ni njia.
Wao ni njia, bimaana hatuwezi kufika kwake isipokuwa lazima tupitie hizo njia ambazo Mungu ametuletea, na hao ndio manabii. Na ndio maana utaona wa inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budun hadha siratun mustaqim, na hakika Mola wangu na Mola wenu muabuduni, na hiyo ndiyo njia ambayo imenyoka. Kwa hiyo watu huanza kufikiria kujibu maswali yaliyotangulia. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni ile ya kumkana Mungu na ya kuwa ulimwengu ni mada. Tukisema ulimwengu ni mada, tunamaanisha kwamba ulimwengu ni kitu ambacho kipo, kimejitengeneza chenyewe, kinakuwa na kupungua. Bimaana hakuna yeyote ambaye anahusika katika uwepo wa ulimwengu. Waqalu ma hadhihi hayatuna dunya, isipokuwa nini? Laibun wa lahu namutu wa nahya ma yuhlikuna illa dahr. Maisha yetu haya ni sehemu ambayo ni ya mchezo, tunakula, tunakunywa, tunalala, na kisha wanabaki walio hai, wengine wanakufa. Wama yuhlikuna illa dahr. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatangaza kwamba ulimwengu ni kitu mada, yani kitu kipo, hakihusiki wala hakihusiani na yeyote ambaye amekileta, bali kimejikuta kipo na kinakuwa na kupungua kulingana na muda ambao unacho, lakini hakihusu muumba ambaye amekiumba. Njia ya pili ni ile ya kumwamini Mungu kuwa ni muumba wa kila kitu, na matokeo yake ni kujitokeza kwa maswali mengi, miongoni mwao ni swali lifuatalo: Je, inawezekana ulimwengu ukapatikana wenyewe tokea hapo mwanzo kutokana na miangaliano au maingiliano yaliyokuja ghafla bila kupangiwa muda? Yaani hilo swali linakuja ikiwa tunasoma njia mbili. Kuna njia ya kuamini kwamba tutumie njia ya Mungu au tutumie njia ya kumkana Mungu. Haya maswali yanayotokea ni kwamba je, kunao uwezekano wa ulimwengu kujileta wenyewe na ukapatikana ukawa unajibadilisha wenyewe, unajipunguza, unajiongeza? Swali jingine, je, inaingia akilini kuwa ghafla hii ya bahati nasibu isiyokuwa na mpangilio wowote ndiyo imeupata ulimwengu huu ulioratibiwa vizuri? Yani bimaana, je, huu ulimwengu ambao tuko nao yawezekana umepatikana sudfa bila kuwa na taratibu ambazo zimetangulia, taratibu ambazo ukifuata njia ya Mungu utazielewa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza yeye mwenyewe ndani ya Qur'ani na katika vitabu vyake. Mfano, kwa mtu ambaye anahitaji kuyajua haya, akienda katika kitabu ambacho kinafahamika kama Bible, Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo utapata maelezo kabisa yanayojitosheleza, yanayoonyesha kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo unaanzia hapo katika maelezo, na pia akaumba giza na nuru. Kisha hiyo giza nuru akaiambia toa mwangaza, na giza akaiambia wewe utakuwa ni giza. Kisha akaihukumia kwamba hiyo nuru itakuwa ndiyo mchana, alafu na hiyo giza itakuwa ndiyo usiku. Kwa hiyo haya yote pia ukija katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub, utaona ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anaeleza adilla na dalili zilizo wazi ya kwamba yeye ndiye muumba wa ulimwengu. Kisha kuna swali jingine linakujia, je, alichofikiria mwanadamu tokea apatikane katika historia mzima ni zao la ukuzi au ndiyo huo ughafla wa bahati nasibu, na yakuwa sisi ni unyoya katika pepo yenye kugeuza geuza kwa hali hiyo hiyo ya ghafla na fujo. Yani Maana ya maneno haya ni kwamba je, mwanadamu akijitazama anajiona yeye katika ulimwengu ni sawasawa na unyoya ambao uko katika anga unapeperushwa na upepo. Kila sehemu ambako upepo unaenda na unyoya unaenda. Kwa hiyo mwanadamu anaendeshwa na ulimwengu. Kule ulimwengu umetaka aende na yeye anajikuta ameenda. Au kuna muumba ambaye ndiye anamuendesha mwanadamu huyo? Hayo ni maswali ambayo yanamjia mtu. Maswali kama haya anakuja na swali jingine nasema, je, mwanadamu ndiyo Mungu aliyepanga sheria, naye ni muumba mbunifu, naye ni kila kitu, na nyuma yake hamna kitu kingine? Yani mwanadamu ndiye ambaye amejiumbia system ya maisha yake na akaumba namna atakavyojichagulisha namna ya kuishi, au kuna kingine ambacho kiko nyuma yake ndicho kinachomuendesha mwanadamu? Je, yaliyokuwa nyuma ya maumbile katika mambo ya ghaib, je, ni magiza, ni mazigazi ambayo yanapaswa kupotea mbele ya wasiokuwa na dini na ulimwengu wa mada? Yani sisi tukiwa tunafundisha ilmu, kuna ilmu inaitwa ilmu lghaib. Ilmu lghaib ambayo inamaanisha ni kuamini vitu ambavyo hujavishuhudia na macho, na hiyo ndio imani ya asli, na hiyo ndio imani ya kwanza. Je, hiyo imani ndiyo ambayo inafaa tuende nayo au unafaa uikatae? Je, mwanadamu ni mada tu asiyekuwa na mazingatio yoyote, au ni kuwa asili yake alikuwa nyani aliyeendelea kwa kupitia muda, kama ambavyo wa elimu za kwanza ambazo zinakuja huku kwetu Afrika watu wanafundishwa ya kwamba asili ya binadamu alikuwa ni nyani, lakini kila miaka ilivyokuwa ikienda ana catch up, ana change, anabadilika kiakili, anabadilisha kiwiliwili, mpaka akafikia wakati akaweza kutoka kutembea na miguu minne, akaanza kutembea na mitatu, mwisho akatembea na miwili, mwisho akasimama, mgongo ukanyooka, mwisho manyoya yakapungua katika mwili, mwisho yakabaki sehemu katika mwili wake, mwisho akaweza kujijua kwamba sasa hivi niko uchi, alafu akaanza kuvaa nguo. Je, hayo ndiyo mawazo ambayo ni sahihi? Ni aina gani mada ambayo inaweza kumuumba mwanadamu mwenye sifa hizi za hali ya juu na mengi bora matukufu aliyoumbwa kwa mengi na kushangaza na ya kushangaza? Na je, asiyekuwa nacho anaweza kutoa? Na Waarabu wakasema msemo maarufu ya kwamba wahal faqidu shay yastati' an yu'tiyahu, je, asiye nacho anaweza kukitoa? Je, swali jingine, je, dunia ndiyo lengo la mwanadamu na mwisho wa kimbilio lake? Je, hii dunia ambayo tunapitia ndiyo mwisho wa mwanadamu na ndiyo kimbilio la maisha yake? Na hakuna mazingatio kwa yaliyosemwa na dini mbalimbali kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwepo nguvu nyingine zisizokuwa mwanadamu au maisha mengine yasiyokuwa maisha haya. Allah Taala amesema kuhusu kufikiri kwa hao watu, anasema na walisema hapana ila huu uhai wa dunia, twafa na twaishi, na hapana kinacho hiliki isipokuwa dahar. Lakini hao hawana elimu ya hayo, ila wao wanadhani tu. Maneno haya unayapata katika sura ya 45 aya ya 24. Na maneno kama haya kuhusu wale waliokana na kupinga Allah Taala, anasema na wakazikataa kwa dhulma na kujivuna, na hali ya kuwa nafsi zao zina yakini nazo. Basi angalia ulikuwaje mwisho wa mafisadi. Aya hii utaipata katika sura ya 27 aya ya 14. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa fandhur kaifa kana aqibatu almufsidin. Kwa hiyo maneno kama haya yako wazi, ndio maana tunataka kuyaambatanisha na wale ambao hata sio Waislamu, hata sio kwamba labda wameshikamana na njia ambayo ni ya kidini ambayo sisi tunaichagua, lakini wanayakiri kwamba yapo. Ainisha Mwelekeo wako. Kwa hakika ulimwengu unakunjwa njia kwa ajili ya mwenye kujua na anakokwenda. Maneno haya yametajwa na mtu ambaye anafahamika kama Ralph Waldo Emerson. Huyu Emerson ni mwanafalsafa wa Kimarekani. Amesema kwa hakika ulimwengu unakunjua njia kwa ajili ya mwenye kujua na anakokwenda. Na pia yakasema maneno mengine ambayo yalitajwa na mtu anafahamika kama Einstein, mwanazuoni wa fikra huyo, almufakir, akisema elimu na dini. Akasema mimi siamini ya kuwa elimu yapasa igongane na dini katika hali ya kawaida. Kwa hakika ninaona kuwa uhusiano na fungamano baina yao viko na uhusiano bimaana. Hivyo basi mnasema kuwa elimu bila ya dini ni kama vile mtu anayepooza mguu, na dini bila elimu ni kipofu. Kila kimoja ni muhimu. Zinatakiwa zifanye kazi pamoja, mkono kwa mkono. Inaelekea kwangu kuwa yule ambaye hatofurahishwa na ukweli katika elimu na dini ni kama mtu aliyekufa. Sikize maneno haya. Haya maneno ya mmoja katika wanafalsafa ambaye anasema mimi siamini kuwa elimu yapasa igongane na dini, bali vyote vinafaa vifanye kazi pamoja, kwa sababu haiwezekani mtu akawa na kimoja na akakosa kingine. Mtu ukawa uko na elimu na dini huna, au ukawa uko na dini na elimu huna, haiwezekani. Amesema Newton, Hope ndio Isaac Newton, huyu ni mwanafalsafa wa Uingereza, naye anasema ulahidi, yani bimaana al-ilhad, kumkana Mungu ni aina ya upumbavu. Yani mtu ambaye anamkana Mungu huyu anakuwa na tatizo katika akili yake. Kumkana Mungu ni aina ya upumbavu. Ninapoangalia utaratibu wa jua, ninaona kuwa ardhi imekaa sehemu inayostahiki kutoka kwenye jua, ambayo inayowezesha kupata kiasi cha kutosha cha joto na mwanga. Na hili bila shaka halijatokea ghafla, halijatokea ghafla lenyewe. Na maelezo kama haya yanaendelea. Utaona pia mwingine ambaye anafahamika kama Plato, ambaye ni mwanafalsafa pia wa Kigiriki, ambaye ni Myunani huyu, naye anasema ni nzuri yenye kufuata mfumo maalumu, yani kitu ambacho kinafuata mfumo maalumu ni kizuri. Kwa hakika ulimwengu ni dalili katika uzuri na nidhamu, wala hilo haliwezi kuwa ni matokeo ya sababu ya itifaki, bali ni umbile la mwenye akili, mwenye kukusudia kheri na kupanga kila kitu kwa makusudio ya hikma. Na maneno kama haya utayaona wazi kwamba yanaendana na maagizo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukitoka hapo tunaenda katika sehemu ambayo ni ya tatu, nasema kuna maswali ambayo bado yanahitaji majibu. Kuna maswali ambayo bado yanahitaji majibu. Bila elimu mwanadamu anakuwa si mwenye kufahamu majibu ya maswali haya, wala elimu za kisasa hazijaweza kujibu maswali haya, kwani kadhia hizi zinaingia katika mzunguko wa dini. Kwa hiyo bado na wao utakuja kusoma hii article, utaona bado wanatambua kwamba uhusiano wa dini ni kitu muhimu. Na pia ndio maana utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hapo chini, hakika uongofu wa Mwenyezi Mungu ndiyo uongofu sahihi. Qul inna hudallah huwal huda, na akasema sema hakika uongofu ni uongofu wa Mwenyezi Mungu. Qul inna hudallah, qul innal huda hudallah, qul innal huda hudallah, qul innal huda hudallah.
Ukiangalia ndani ya Qur'ani katika sura ya pili ambayo ni Surati al-Baqara aya 120. Pia ukaangalia katika Surati al-Baqara ambayo ni Surati Ali Imran ambayo ni sura ya 3 aya ya 73, utaona aya ambazo zinaendana na maelezo kama hayo. Majibu yawe vipi? Swali zuri ambalo nafaa mtu ajiulize. Je, majibu sahihi yanayohusiana na kuumba na ulimwengu yanafaa yawe vipi? Allah amesema, na kwa yakini tumemuumba mtu kutokana na asli ya udongo, kisha tukamjalia awe tone ya mbegu ya uzazi katika kalio madhubuti, kisha tukaiumba tone kuwa damu iliyoganda, na tukaiumba damu kuwa pande la nyama, kisha tukaliumba pande la nyama kuwa mifupa, na mifupa tukaivisha nyama, kisha tukamfanya kiumbe mwingine. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji. Kisha hakika nyinyi baada ya hayo mtakufa, na kisha hakika nyinyi siku ya Kiyama mtafufuliwa. Aya hii unaipata katika sura ya 23 kuanzia aya ya 12 mpaka aya ya 16. Aya ya 16. Hivyo basi mwisho wa kimbilio letu ni kufafanuliwa na kurudi kwetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo maumbile haya hayakuwa ni mchezo. Mwenyezi Mungu ametukuka dhidi ya kufanya mchezo, bali yaliyo yenye hekima kwake. Allah amesema, je, mlidhani ya kwamba tulikuumbeni bure na ya kwamba nyinyi kwetu hamtarudishwa? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Kwa maneno haya kiyasoma utaona yako wazi kabisa kwamba yanatuhitaji tutambue ni wapi ambako tunaelekea. Je, tuko sambamba kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au tuko katika njia ambayo ni ya makosa? Hapa kumetajwa maneno ya wengi katika wasomi wa falsafa. Kukatajwa hapa maneno ya mmoja wao ambaye anafahamika kama Descartes. Unajua majina yao hayo katika kuyasoma. Mwanafalsafa wa Kifaransa anazungumza kuhusu muumba wa kila kitu. Huyu mwanafalsafa wa Kifaransa anasema, mimi nipo, basi ni nani aliyenileta na nani aliyeniumba? Mimi sijajiumba, hapana budi kuwepo na muumba, na muumba huyo hapana budi awe wajibu wa uwepo, asiyehitaji uwepo wa mwingine aliyemleta au mwenye kuhifadhi uwepo wake. Mungu huyo anapasa kusifika kwa sifa zote za uzuri. Muumba huyo ni Allah, mwanzilishi wa kila kitu. Wetasawar, sikiza maneno hayo namna yalivyokuwa ni mazito, maneno ambayo sisi ndiye ambao inafaa tuwe tunayatangaza na tuweze kuyazingatia. Mimi nipo, ana maujud, faman alladhi awjadani, faman alladhi awjadani, faman alladhi khalaqani, ana ma khalaqtu nafsi, la wala budda min khaliq, wala budda lihadha alkhaliq an yakuna wajib alwujud wala yahtaju ila shay'in min wujudihi wa ijadihi, wa huwa alladhi wala yahtaju ila man yahfadhu wujudahu. Wa hadha alilah la budda an yakuna muttasifan bisifati aljamali, wa huwa Allahu Alladhi khaliqu kulli shay, alladhi huwa khaliq kulli shay. Maneno haya ni maneno ambayo yanatajwa na mtu ambaye ni mwana falsafa wa Kifaransa, na sherehe yake kama unavyoiona hapa. Alafu tuna maneno mengine ambayo yametajwa na Cardinal Coining. Huyu Coining huyu inaonekana labda ni mtu kutoka huko, alikuwa ni rais wa maaskofu wa Australia. Yeye na maneno yake pia anasemaje? Anasema historia ya dini kwa ujumla na historia ya tauhidi haswa hutudhihirishia kuwa kumwamini Allah peke yake ni jibu tosha la kipekee la kila swali kuhusu ya ulimwengu na binadamu na lengo la uwepo wao. Sikiza maneno haya kwa uzuri. Anasema inna tarikh ad-din ijmala wa tarikh at-tauhid khasa, inatubainishia kuwa kumwamini Allah peke yake ni jibu tosha la kipekee la kila swali kuhusu ulimwengu na ubinadamu na lengo la uwepo wao. Haiwezekani maisha ya mwanadamu yakawa na lengo ila Allah pekee yake, na kila ibada ya dini ya mwanadamu lengo lake ni asili, ni iwe mtu anajua au hajui, humpelekea katika kumwamini Mungu mmoja peke yake. Maneno haya yanatufahamisha wazi kabisa ya kwamba majibu tumeyapata. Kwanza, wasio na dini wanaamini uwepo wa dini. Pia tukakuta wanaamini upweke, tauhidi kwa Allah. Pia wanaamini kwamba dharura ya maumbile ya mwanadamu yanampeleka kumwamini Allah hata kama hao wanadamu hawajaenda shule kusoma. Haya maneno ni muhimu ya kwamba maumbile ya binadamu halisi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo mwanadamu moja kwa moja anampelekea aamini uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amini ya kwamba hakujiumba yeye, bali kuna ambaye amemuumba. Kwa hiyo moja kwa moja anajikuta mwanadamu ameshakuwa ndani ya tauhid kimaumbile, na hapo ni kabla ya mwanadamu huyo hajaenda hata shule kusoma. Maneno kama haya utayakuta yanaendana na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi alladhi fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah. Yani mwanadamu moja kwa moja inampelekea aweze kuamini upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwamba Allah ndiye ambaye amemuumba, na akiamini hivyo moja kwa moja anajikuta ameshaingia katika tauhidi, ameshajiingia katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ndiyo yakawa ni maanani watu waweze kuyazingatia na kuyatambua, yaweze kuwapelekea kujua uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, hizo dalili ambazo zinampelekea mwanadamu kuamini uwepo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amemuumba, hizo dalili zinaanzia hapa kesi yake. Ujue kwamba kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwangalizi wa yaliyomo katika ubunifu wa uumbaji. Je, huoni ulimwengu huu mkubwa na yaliyomo katika mbingu na ardhi? Je, unafikiria hata siku moja kuhusu uumbaji wa mbingu na yaliyomo katika sayari? Je, hukuwahi kuwa na mazingatio katika ardhi ile na vilivyomo ndani yake, katika mito, bahari, mabonde na milima? Je, utaratibu huu uliopangwa vizuri kwa ubunifu na kwa ufanisi wa hali ya juu haukufurahisha? Je, haujakufurahisha wewe? Je, ni nani aliyeumba ulimwengu huu na ukawa katika hali hii ya ubunifu? Haya yote majibu utayapata katika Quran kutoka katika sura ya 3 aya ya 190 mpaka 191, 191. Na kienda katika kitabu chetu ukurasa wa 17 utaona kuna maneno yaliyotajwa na mtu anaitwa Lord Kelvin. Lord Kelvin huyu ni mwana fizikia kutoka Scotland, ni msomi wa somo la physics kutoka Scotland, ambaye anasema Mungu ni kweli. Utakapofikiri kwa kina, sayansi itakulazimisha kuamini kuwepo kwa Mungu. Taamini kuwepo kwa Mungu. Kwa hiyo vipengele kama hivi vinatokana mambo yafuatayo. La kwanza, kuwa Allah ndiye muangalizi wa yaliyomo katika ubunifu wa uumbaji. Pili, ujue ya kwamba fikra, maumbile asili, yani fitra au maumbile asili, fitra na maumbile asili. Na utaona kuna mmoja katika wanasayansi ambaye anafahamika kama Robert Morris Page. Huyu anataja maneno yenye kuonyesha kwamba hisia za kimaumbile, Mungu ambaye tunajisalimisha kwa uwepo wake. Sikiza maneno haya. Mungu ambaye tunajisalimisha kwa uwepo wake haishi kwenye ulimwengu wa mada, wala hisia zetu dhaifu haziwezi kumdiriki ai kumpata. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Subhanallah. Na katika hilo ni michezo ya kujaribu kuthibitisha uwepo wake. Kwa nini? Kwa kutimia sayansi, kwa sababu Mungu mwenyewe huchukua duara lililokuwa duara lisilokuwa duara lake finyu lenye ukomo. Kwa hakika imani ya kuwepo Mwenyezi Mungu ni katika mambo mahususi ambayo yanaota katika hisia ya mwanadamu. Tumefahamiana. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, mwisho la ayati liulil albab liqaumin yaqilun liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Zote Qur'ani inathibitisha hayo kwa iddati ayati. Kipata maneno ya mwingine, huyu ni mtafiti katika chuo kikuu cha Oxford ambaye anazungumzia imani ya Mungu ni maumbile. Yaani imani ya Mungu ni maumbile. Na haya tunasema ni makubaliano ya umma. Yani umma wote umekubaliana ya kwamba maumbile sahihi yanakupelekea kuamini uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa kuna ushahidi wa kiakili. Akili safi kabisa inakupelekea ukubali ya kwamba kuna ambaye amekuumba. Maneno haya unayapata kutoka kwa mtu ambaye anafahamika kama John Cleveland Cothran, ambaye anasema kuwa mwenye akili.
Ukiwa ni mwenye akili, je, inawezekana mwenye akili kupima au kuamini kuwa mada tupu ya asili na hekima imejitengeneza yenyewe kwa kubahatisha tu? La, akili inakataana na maneno hayo na mengineyo ambayo unakuta yameelezwa katika hiki kitabu. Na kwa hapa tutakuwa tunamalizia milango ambayo tumeikusudia, ndio ni milango mitano. Kisha yanayobaki ni wewe mwanafunzi ukae na uyapitie vizuri mpaka ufikie mwisho na uweze kuyaelewa kwa makini, yaweze kukujenga na kuamini uwepo wake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane katika kipindi cha pili.
قم وابتهل ويمم إلى الله، قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.